Mtazamaji wa NYUKI Media, karibu tena hapa kwenye channel hii ya NYUKI Media. Baba Levo. Baba Levo ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye kwa sasa amekuwa na mafanikio makubwa sana. Of course, mmoja kati ya wasanii ambao wana trend sana, labda pengine kwa sababu ya kaliba yake ya kuchekesha kidogo, lakini pia ni mzungumzaji mzuri sana, na sasa hivi yuko karibu sana na boss wa WCB WASAFI na mkurugenzi pia wa WASAFI Media na WASAFI Media kwa maana ya WASAFI TV pamoja na WASAFI Radio, DiamondPlatnumz amekuwa maarufu sana sasa hivi Baba Levo, na of course tumeona namna ambavyo amekuwa akisign deals baada ya deals na maisha yake kubadilika kabisa. Baba Levo mbali na kwamba yeye pia ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni mtangazaji pale WASAFI FM na amekuwa akisikika kwenye kipindi chao cha jioni kinaitwa Mgahawa kuanzia mida fulani ya saa 11 kamili za jioni mpaka mida fulani ya saa 1 kamili za jioni. Sasa Baba Levo haishi vituko kwa sababu tayari ameshatengeneza headlines ama vichwa vya habari baada ya kwenda kwenye Instagram account yake na kuandika kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana. Baba Levo amekwenda kwenye Instagram account yake usiku wa jana na kuweka caption hiyo ama kuweka picha hiyo ambayo unaiona hapo na kuweka caption. Picha hiyo ambayo unaiona hapo ni ya maandishi na ametoa ahadi, ameandika wakifungwa na Simba naacha kazi WASAFI FM. Nieleweni, kwa maana ya Yanga wakifungwa na Simba basi yeye anaacha kazi WASAFI FM. Na game ya Simba na Yanga sote tunafahamu kwamba iko weekend ya wiki hii kwa maana ya Jumamosi tarehe 8 pale kwenye uwanja wa Mkapa. Sote tunafahamu kwamba Baba Levo ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Yanga na ni shabiki wa kutupa sana wa klabu hiyo, na amekuwa akionekana katika mechi mbalimbali za klabu hiyo akiwa amevaa jezi, na juzi alipata nafasi pia kuzungumza kwamba anachokipigania sasa hivi ni kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inampa nafasi ya usemaji mkuu wa klabu hiyo, kwa sababu yeye anajua kuongea na ataifanya hiyo kazi vizuri zaidi. Na katika picha hiyo ambayo ameiweka, ameongeza na caption hapa chini, ameandika tusiogope kusimama na timu yetu, akaitag pale Yanga Sports Club kwa maana ya Yanga SC, akaandika chini zaidi tusiogope kuipigania timu yetu, akaitag pale Yanga SC kwa maana ya Yanga Sports Club, akaweka na hashtag ya shangilia, akaweka hashtag ya pigania, akaweka hashtag ya itetee, akaandika tena chini Yanga sisi ni mabingwa, akaweka emoji za kuonyesha kwamba kweli Yanga ni mabingwa. Sawa. Sasa watu wengi wamekuwa na comments mbalimbali kuhusiana na hii post ya Baba Levo na hii caption yake, labda pengine ndio zile zile harakati zake za kuelekea kwenye usemaji wa klabu hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho anakihitaji sasa hivi, ni kitu ambacho anakitaka sana, na anasema kwamba mara nyingi Simba wamekuwa wakiizidi Yanga kwa kupata msemaji kama Haji Manara ambaye amekuwa ni mzungumzaji mzuri sana, hasa akiwa mbele ya waandishi wa habari. Kwa hiyo nadhani pengine Yanga imepwaya upande huo, na akipata hiyo nafasi yeye basi anaweza kufanya hivyo. Na tunafahamu kwamba WASAFI FM imemsaidia sana Baba Levo kumtengeneza na kumfanya awe mkubwa zaidi, lakini pia imemweka karibu sana na mkurugenzi mwenyewe ambaye ni DiamondPlatnumz, ambaye pia amemsaidia katika maisha kwa kiasi kikubwa sana Baba Levo katika upande wa maslahi, lakini pia katika upande wa kumsaidia kutafuta hizo deals ambazo amekuwa akizisign kila kukicha. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ameahidi kuacha kazi pale. Je, ni kweli ataacha kazi WASAFI FM? Ni kweli ataacha kazi WASAFI kama Yanga ikifungwa na Simba? Mimi na wewe hatujui, lakini nadhani mashabiki wengi sana wa Yanga, mashabiki wengi sana wa Simba wamekaa mkao wa kusubiri kuweza kuona kama kweli Baba Levo ataacha kazi WASAFI FM baada ya Yanga kufungwa na Simba. Sawa. Sijua mtazamaji wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii, au una mtazamo gani kuhusiana na hiyo game kati ya Simba na Yanga ambayo itachezwa Jumamosi ya weekend ya wiki hii. Acha mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na usisahau pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ni bell notification. Hii ni NYUKI Media.